Sisi tukatoka tunaenda kuchukua, tuliambiwa ni Otuoma, tunaenda kwa gavana kugawana chakula ya Christmas. Nilitoka tukaenda, tulipoenda tukifika Ajipu petrol station, nikaona mama yangu amebebwa kwa mgongocho yake amebeba na kamjukuu kale kadogo. Wakati tulienda kung'ang'ana kwa mlango, mama mwingine pia nikampata mbele, ambao ni mama ya Mango. Mkono yangu hii iliumia kwa sababu ya kusukuma huyo mama, ni mkongwe, hawezi kufanya nini, hawezi kufika pale, hawezi kutembea, pia kuna mgongoji. Wa mama wengine wakasema, mama mwingine ule mzee, niliamuka haraka kwenda kuangalia, nilipata ni mama yangu Cecilia. Hao watu waliona huyu mama hawezi bebwa kwa pickup. Walibeba mama wakamuingiza kwa gari ya black, gari ya VIP. Ndio walikuwa wanasema wampeleke senda. Ndio kutoka huko kukuja nikapata simu, mama ameaga.
Grandson to the grandma that had just left us today. As my mom has stated here, that they went at Otuoma's place to receive some gifts for the Christmas. And whatever happened, we had the stampedes, and unfortunately we lost her when we were rushing her to the hospital in Busia district. So as we speak currently, she is in Busia district mortuary. This evening we've been there. We wanted to transfer her to Sega mortuary. Our grandmother is a very strong woman. She's been an advisor not only to the family members, but to the entire village members around this place. As a family, because our grandmother has gone at the time not expected, and they were called by the government to go there and to receive the gifts. We are calling upon the government to come in, because there are so much that are required at the moment, so that familia, if possible, ipate haki.
Ilikuwa jana wakatutangazia ya kwamba gavana amesema anaenda kutupea Krismasi. Tumerauka asubuhi tukaenda huko. Kufika huko tukapata watu wa kwanza wameshafunga mlango wako ndani. Sasa sisi tukabaki nje. Ikawa wale wakishapata ndiposa sisi pia tutaingizwa ndani. Kwa hiyo harakati tulikuwa na msongamano. Yaani watu wanasukumana wanataka kuingia ndani. Kwa hiyo harakati vijana walitoka huko. Sasa unajua wanasukuma mbele na wa mbele wanarudi nyuma. Sasa mamangu alikuwa katikati. Wakaangukia mama, wakishaangukia mama watu wote wao, unajua watu walianguka tu flat. Sasa vile walianguka flat na mamangu ako chini, kila mtu akamkanyagia kifua. Sasa kutoa hapo madhe tukapata tu madhe hawezi pumua, ndio wakaleta gari tukampeleka Lwanya. Kufika Lwanya wakasema ati wanamuongezea maji.
Kama kawaida gavana wetu huwa anapeana Christmas kwa watu wake, na alikuwa ameita watu kutoka tabaka mbalimbali. So ndugu yangu marehemu John Barasa Wanyama alikuwa ameenda huko ili pia akaweze kupata angalau Christmas. Inaonekana watu walikuwa kwa gavana wengi sana. So tulikuwa na msukumano, watu wakasukumana, na ndugu yangu vile ni kilema, hana miguu, huwa anatumia baiskeli. So katika hiyo harakati watu walimsukuma na akaanguka chini, na inaonekana watu walimkanyaga. Kwa hivyo ni mtu mlemavu, hana mguu hata mmoja. So walimkanyaga na akakufa. Huyu mzee hana mbele wala hana nyuma. Kwa hakika ni mambo ya huzuni sana.
Huyu ndugu yangu amekufa kifo kibaya kabisa kabisa, tumehuzunika. Serikali mtusaidie. Ndugu yangu ni mlemavu, hana miguu, hana chochote. Tunaomba serikali tusaidie, tusaidie. Hata gavana wetu tunalia, vile ulikuwa umesema, umetuahidi tukuje msaada. Kweli watu wamekuja, watu wameumia huko. Serikali utusaidie, wenye wako kama hospitali, wenye wamekufa, gavana tunaomba utusaidie.